Si ulisema umeridhika na ufukara, hata kama nikikosa situtalala. Ukasema huwapendi wanaong'ara, unajua, unajua.
Jamani, nisaidie nini? Kumbe ni wewe. Karibu. Shem.
Ndiyo Shem, ni mimi. Kumbe siku zote uko hapa.
Ndiyo Shem, mimi waga niko hapa. Karibu sana.
Asante Shem.
Ah, nimeshangaa kidogo kukuona hapa.
Ndio hivyo Shem. Kuna rafiki yangu nilikuwa namsubiri hapa. Sema sasa amechelewa kufika.
Oh. Karibu sana Shem.
Asante, mimi ngoja tu niondoke kwa sababu amechelewa kufika. Sina sababu ya kukaa tena hapa.
Sawa. Karibu sana.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Leo umekuwa mweupe kama chotara, nisinza Temeke Kijichi Mbagala, yani mimi bila wewe nashindwa kulala, unajua, unajua.
Mzee,
Naam.
unajua ile kesi inazidi kuwa ngumu.
Eh.
Kwa hiyo hata hivyo baadhi ya askari wamerudi pale kazini.
Mm. Mm.
Kwa mambo naona kama mambo yanazidi kuwa magumu.
Ndio.
Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nakuomba, nilikuwa naomba unisaidie.
Mm. Eh.
Tunafanyaje? Kama yupo mtaalamu, twende huko.
Eh. Sawa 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 mwanangu. Na hii kesi imefikia mahala pabaya, na ili tukitaka kuifuta ni vyepesi, kwa sababu kuna mtaalamu nayemfahamu mimi ambaye kwa kweli wengi wameshafanikiwa kwa kupitia yeye. Hmm? Yaani yeye akikutengenezea dawa, yaani hata yale mafaili ambayo huwa wanaandika andika hayo makesi kesi hayo yanacho kuonekana mle ofisini. Kwa hiyo kesi inakuwa imeyeyuka tu. Kwa hiyo mmefanya vizuri sana mwanangu, umekuja kuniona. Tena umeniona mimi ndio mtu sahihi kabisa kwamba wakukupa mawazo. Eh.
Ni sawa, na ndio maana pale nyumbani ibidi nikwambie kwamba tuhame pale ili tuhamie hapa.
Eh. Ndio, ndio.
Kwa sababu pale tungeendelea kukaa pale tungebainika mapema.
Eh. Eh, sana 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 sana.
Ndio maana nimekwambia mzee tuhamie kule juu.
Eh, ndio ndio.
Huku ni wachache wanaopafahamu.
Eh, eh.
Sasa basi hapo hamna kupoteza muda.
Eh, eh.
Hapo kwa sasa hivi kwa sababu nimeitwa kule ofisini kesho asubuhi mimi nitakuja ili twende.
Eh. Sawa. Eh, wahi utanikuta mimi hapa hapa nyumbani nakusubiri.
Sawa.
Eh.
Hamna shida, ila kuwa makini mtu asipafahamu hapa.
Ah, ni kweli kweli kabisa.
Ah, sawa, mimi naomba nitoke.
Haya haya. Haya, asante.
Si ulisema umeridhika na ufukara, hata kama nikikosa situtalala. Ukasema huwapendi wanaong'ara, unajua, unajua. Leo umekuwa mweupe kama chotara, nisinza Temeke Kijichi Mbagala, yani mimi bila wewe nashindwa kulala, unajua, unajua.
Saizi mume wangu.
Sijazipima na sijui ni ngapi ngapi. Ulikuwa wapi?
Mume wangu, unajua kabisa hapa nyumbani mtoto kapotea. Yaani ndio nipo kwenye harakati, yaani nazunguka natafuta mtoto. Siseme hapa nazunguka sijui nafanya nini, natafuta mwanangu.
Hujajibu swali. Sijataka maelezo. Nimeulizwa ulikuwa wapi? Wewe ulimpa nani taarifa kwamba unatoka?
Sikumpa taarifa mtu yoyote.
Kwa hiyo umejioa.
Sina maana hiyo. Wewe mwenyewe haukuwepo. Simu yenyewe haipatikani. Sasa mimi ningefanyaje?
Hivi unajua toka saa ngapi mimi niko hapa nyumbani? Okay. Unakumbuka kama kuna watu wanahitajika kula hapa?
Kuhusu kura, wala tu sijali. Niomba tu ungesema mama, mke wangu mimi na njaa, nitaingia jikoni nitakupikia. Lakini sio kwanza kunifokea wakati mimi niko na harakati za kutafuta mtoto wangu. Sio kama anaweza mimi naenda kufanya ujinga sawa, lakini mimi kwenye akili yangu najua natafuta mtoto wangu basi. Sina mengine.
Wewe. Ishia.
Basi.
Toka nimefika katika kituo chako kuna mambo naona kama vile hayajakaa sawa. Tukiachilia mbali baadhi ya makesi ambayo yamefunikwa, kuna kesi ambayo naona mpaka sasa linaumiza vichwa vya watu. Unalijua kesi la upotevu wa mtoto?
Nasikia ni pazuri, nimekuita hapa nataka nikupe majukumu. Kwa sababu hao wengine naona kama vile wanafanya vitu vya ovyo. Na kuamini ndio maana nimekupigia simu uje. Nataka ufuatilie hii kesi ya huyu mtoto kupotea. Uko tayari kuhusu hilo?
Mimi niko tayari.
Na kuamini. Huwezi ukaniangusha.
Na naomba uniamini kwa sababu mimi nimekula kiapo kulitumikia jeshi la polisi na sintoangalia katika pesa, kwa sababu vijana wengi ambao wanaingia katika jeshi la polisi sana wanainvesti katika maslahi yao, hawaangalii utu, hawaangalii jeshi la polisi ina kanuni gani. Mimi niko tayari na nimepokea ombi.
Nakuamini kijana wangu. Nakuamini.
Mimi nitafanya kazi kwa sababu nimetumwa na serikali kwa ajili ya kulitumikia jeshi la polisi.
Usiniangushe.
Siwezi kukuangusha.
Asante sana.
Tunywe, tunywe.
Tuburudike.
Mimi nitafanya kazi kadri ulivyonituma.
Ndio mkuu, kazi ulioniagiza bado naifuatilia. Ya, hata hivyo jana nimepishana naye akiwa anatoka pabu. Ya, muda si mrefu naenda kukamilisha hii kazi. Okay, sawa, haina shida. Sawa sawa.
Poa, mambo? Safi, mbona siku yenyewe nilivyokuja sijakuona? Nilikusubiri sana afu sijakuona kufika. Bana, mbona uko hivyo sasa? Mimi nilikaa sana pale, sijaona mtu akifika. Alafu sikia. Unajua siku yenyewe nilivyotoka nilivyokuja huko. Nilivyorudi nyumbani mamangu nilimkuta huko nyumbani. Nilikuwa na hasira kweli. Sawa. Subiri kidogo nitakutafuta baadaye maana hapa niko bafuni nimezuga tu nakuja kuoga kuli niongee na wewe. Sawa?
Muache. Si ulisema umeridhika na ufukara, hata kama nikikosa situtalala. Ukasema huwapendi wanaong'ara. Unajua, unajua leo umekuwa mweupe kama chotara, nisinza Temeke kijichimbagala. Yani mimi bila wewe nashindwa kulala. Unajua, unajua
Nashukuru umefika kwa wakati. Na bila shaka wewe ndio Shadow Isa Kibororo.
Yeah, ndo mimi.
Mimi ni askari na nimekuita wewe hapa kulingana na taarifa ambazo nimezikuta ofisini. Kuna baadhi ya nyaraka nimezipitia, hapo ndipo nikakutana na kesi la upotevu wa mtoto. Lakini karatasi ya kesi yako nimeikuta imewekwa katika karatasi ambazo zina makesi ambayo yamefunikwa, hayastahili kufuatiliwa kabisa. Hii imekaa vipi?
Kwa kweli sielewi, kwa sababu baada ya mimi kupeleka taarifa katika kituo chenu niliahidi kesi yangu itafuatiliwa vizuri, lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda sikuona matunda. Badala yake mkubwa wenu alikuwa ananiita vichochoroni, mara pabu. Yaani sijawahi kufika ofisini kwenu tukazungumzia hili swala zaidi ya vichochoroni na pabu. Basi sasa ukisema kesi yangu imefunikwa, inawezekana ikawa kweli, kwa sababu sioni mwenendo wote, naona kiza tu. Sasa sijui wewe kama afande ambaye umeiona kesi yangu utaifanyaje fanyaje, yani maana sielewi. Kwa kiasi kikubwa nimeanza kupoteza uaminifu na nyinyi askari.
Nikutoe mashaka juu ya hayo mawazo finyu ulionayo. Unajua katika jeshi la polisi kuna baadhi ya askari ambao wapo wachache tu wanalifanya jeshi la polisi kuonekana ni jeshi la wahuni. Sasa mimi nikuulize wewe swali, upo tayari tuifufue hii kesi?
Yeah, niko tayari.
Ni mtu gani ambaye unamtilia mashaka baada ya kupotelewa tu na mwanao? Yaani mtu wa kwanza ambaye ulimtilia mashaka.
Ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nilianza kuwa na mashaka na huyo askari niliyemkabidhi kesi yangu.
Mimi sio msaliti kama askari hao unaowajua, na ndio maana nimeahidi kukusaidia. Sasa endapo kama nitakuhitaji, naomba ufike kwa wakati, kwa sababu wewe ndio una uwezo wa kunifanya mimi nikapata mtoto wako na akarudi nyumbani akiwa salama. Ushirikiano wako ndio utanipa nguvu ya kufanya kazi. Kitu kingine, naomba ili swala, ndio maana nimekuita sehemu hii, sitaki lifike kituo cha polisi. Hiyo kazi nitaifanya mwenyewe. Sijui tumeelewana?
Kuhusu hilo ondoa shaka afande.
Basi vizuri, labda nikutakie siku njema.
Nashukuru sana.
Endapo lakini kama utagundua kuna issue yoyote uielewi huko mtaani ambayo inahusiana na tukio lako hili, basi nipigie simu kwa wakati ili mimi nijue nafanya nini.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Shukuru kwa kuitika wito wangu. Lakini pia samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda, maana nimekutoa ofisini.
Bila samahani hata usijali.
Monica, ujue wewe ni mwanamke mzuri sana. Amini kila mwanaume katika dunia hii anatamani kuwa na mwanamke wa design yako. Uzuri wako ndio sababu ya mimi kukuita hapa. Natamani kujua baadhi ya vitu kutoka kwako kabla ya kuendelea na hichi nilichokuitia. Umeolewa?
Sema umeridhika na ufukara, hata kama nikikosa situtalala. Ukasema huwapendi wanaong'ara, unajua, unajua leo umekuwa mweupe kama chotara, nisinza Temeke kijichimbaga, yani mimi bila wewe nashindwa kulala, unajua, unajua.